Ameonyesha ukubwa wake, ameniheshimisha na ameiheshimisha Bongo Flava.
Amekuheshimisha.
Sasa nimwambie kina Mwambino na watoto wake, huu ndio uzinduzi album launch. Huu tunaposema album launch, uzinduzi wa album au listening party, hii ndio listening party. Umeona kuna mtu kashikwa kiuno pale? Na kuhoji mwandishi, umeona mtu kashikwa kiuno pale? Wamekaa wazee, watu wazima, maraisi wamekaa wanaangalia uzinduzi na umekuwa mkubwa. Sasa huu ndio utofauti, na wasanii hapa wajifunze. Wasanii wajifunze namna ya kusema hii bwana ni listening party. Unakwenda watu kuwasikiliza albamu yako, au unakwenda kuwasikiliza watu EP yako, au unakwenda kuwasikilizisha nyimbo zako.
Hakuna matusi kabisa.
Huu ndio mfano. Huu ndio mfano. Sio uzinduzi uliofanyika juzi hapa. Katika viuno ovyo, unakumbatia watoto wa kike ovyo, unashika. Jifunze.
DC, lakini mbona kama ulisifia?
Ngoja nimalize, ngoja nimalize. Sasa nilikuwa sijakutana na kitu kizuri, we vipi? Sasa hichi ni kitu kizuri. Kwanza angalia classic designing, maandalizi. Ukiacha maandalizi, angalia lakini na wageni tuliokuja hapa tulivyovalia. Umeona juu mpaka chini, nitazame, nitazame.
Hatari bwana, jumba la ukweli.
Nitazame juu mpaka chini. Na nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru mke wangu Alice the Cute. Najua mke wangu hupendagi nikubali kuwa unanitunza. Mke wangu hapendagi, lakini leo nilimwambia saa 10, nilikuwa nimwambia saa 9. Nimwambia nimekumbuka leo nakwenda kwenye listening party ya Ommy Dimpoz na dress code ni black. Akanambia wacha niingie dukani sasa hivi, nikakwenda, akaenda Max GSM pale.
Ina maana hivi vya leo leo Mwijaku?
Vyote vya leo.
Ah, basi hapo.
Kasoro kiatu tu. Lakini ukiangalia wewe koti ushai kuona hii? Koti umeiona wapi? Ushaona koti siku nimevaa koti? Ah, tazama kwanza, tazama ushai kuiona hii? Iguse, gusa. Hebu mmoja aje iguse.
Laser fulani.
Ladies fan, mshai kuiona hii? Semeni kwa Tanzania, iguse wewe Joe, iguse.
Hii kavaa, mbona Diamond kavaa sana hivi?
Iguse, unafuta haifuliwi, unafuta, gusa. Hawezi kuvaa kitu kama hivi. Second hand anavaa. Ngoja, hebu ishike wewe, ishike, ishike. Ishike kwanza. Hii haufui.
Hii Diamond hajavaa hizi.
Hawezi kuvaa kitu kama hichi. Yule anashikiza wanamshoneshea vijana wake wa mtaani huko wanamshonesha. Hii imeagizwa. Nimepoteza shilingi milioni 3 kwenye uzinduzi mkubwa kama huu.
Sure.
Uzinduzi umeendana na hadhi ya investment niliyoweka ndani ya nyumba yangu. Na kuanzia leo asitokee mtu akanyosha kidole kwa msanii kama huyu. Tunaposema msanii namba 1 wa Bongo Flava sasa hivi tunamtambua kama Ommy Dimpoz, Omari Nyembo. Ndio msanii namba 1 rasmi kwa sasa hivi. Narudia tena, tunaposema msanii namba 1 wa Bongo Flava ambaye anaheshimisha Bongo Flava basi ni Ommy Dimpoz. Angalia uzinduzi ulivyokuwa mkubwa, dress code, mapambo, chakula, soundi, alafu hakuna maneno machafu. Nyimbo zake zote unacheza pale, unaburudika, unaenjoy, unarudi unakaa, unacheza, unaburudika, unaenjoy, unakaa.
Sawa brother.
Ngoja nimalize kwanza. Iwe funzo kwa wasanii ambao wanaimba, wanafanya listening party zao, lakini katika listening party zao wanakuwa wanawadhalilisha watoto wa kike. Pale umeona watoto wa kike Ommy Dimpoz kawapandisha wawili, mmoja yule wa kulia na wa kushoto. Uliona amewadhalilisha? Na kuuliza Ommy alivyowapandisha wale, uliona amewadhalilisha? Ndio uzinduzi unatakiwa kufanywa hivi. Sasa wasanii waige hichi, wajifunze. Manake rais mpaka anaondoka amefurahi, watu mpaka wanaondoka tumefurahi. Hii ndio maana halisi ya kusema sasa nimekuja kwenye uzinduzi wa msanii mkubwa. Umemwona Marioo pale kamshika mkono Ommy Dimpoz, kamwambia umenifungulia kitu. Jux pale kaja anamnongoneza, ambia Ommy, umewezaje hichi peke yako na timu yako ndogo? Umeshanipata? Hapo ungetegemea kuona lundo la timu, lakini umesikia pale kasimama mwenyewe Ommy kakili. Yeye ndio mtu wa kwanza kucreate hii, ambaye aliweka ubunifu wake akataka nataka kitu hichi, na ndio kimetokea hapo. Kwa hiyo wasanii wasitegemee tu mimi na listening party yangu, unamuita mtu unamokota mtaani, hana ujuzi, hana uwezo, unaambia njoo nifungue album. Nyinyi mnyonge mnyongeni. Wote mmehudhuria nyinyi listening party za Mwambino. Wote. Wote mmehudhuria. Hakuna listening party yoyote anayofanya asofanya uasherati au asiwadhalilisha watoto wa kike. Umeona hapa mtoto wa kike na ule tena kadhalilishwa, waandishi jijibuni, mmeona kadhalilishwa mtoto wa kike?
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Sasa hii iwe salamu. Iwe salamu na iwafikie. Sasa hivi nitapiga marufuku na nitaongea na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kusifanyike listening party za kihuni tena. Hii iwe mfano. Yaani mtu akitaka kufanya listening party Dar es Salaam, aandike barua kwa mkuu wa mkoa Amos Gabriel Makalla, aseme wanahudhuria watu gani na watu gani wataperform. Umeona performance ilivyokuwa hapa ya heshima, mpaka rais anaondoka anacheka.
Mheshimiwa JK anaondoka anacheka. Sasa hivi tunaamua tutumie sheria sasa, kwa sababu nafasi aliyokuwa nayo mkuu wa mkoa nayo anaweza akazuia, na mimi nitamwandikia kabisa barua na nitamwandikia proposal, concept note, mnaita dodoso. Nitaliandika kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla, kusifanyike listening party za kihuni tena. Na inawezekana, mbona Ommy kaweza?
Kama unabana wasanii hiyo.
Si wabani, wanatakiwa uwe na level fulani. She, tunaenda kwenye listening party, unaona kakaa mtoto wa kike kabinywa hapa, mtoto wa kike kafanya hivi. Ya nini hayo mambo yote? Tunataka hivi. Huu ndio uzinduzi. Ukija na mama, ukija na mtoto, ukija na nani, unakaa unajiheshimu. Watu waliokuja wote ni VVVIP. Na ndio maana kuna watu wengine hawakualikwa kutokana na maisha yao na utamaduni wao.
Kwa watu wote waliokuja humu ni classic.
Classic level, tuna level fulani. Na kuna watu ambao wahuni wangetuharibia shughuli hujawaona hapa.
Quality.
Wote.
Kama nani pale?
Mapua, yule mwingine anayejichubua yule nani yule anaitwa nani? Yule anajichubua chubua, kuna mwingine anajichubua huyu.
Nani?
Mwanaume anaongea ongea sana anajichubua, anaitwa nani huyu? Acha Mapua si Baba Levo.
Kumbuka.
Huyo huyo. Hapa hawezi kuja shughuli kama hii. Hii sio shughuli ya udaku. Hii sio shughuli ya kukaa kurusha maneno.
Bwana unamgusa unamweza.
She, mimi sikwambii, nakwambia kitu kilichofanyika hapa. Huu ndio uzinduzi classic. Uzinduzi ambao unakuwa nyimbo zinapangika, sound unasikia, unamaliza unakaa, unamaliza unakaa, unamaliza unakaa, unamaliza unakaa. Na nikwambie hicho alichokifanya hapa. Na vijana wetu kumbe anaweza mtu kama Helen Kazimoto. Nani anamjua Helen Kazimoto?
Tunamjua wote.
Mnamjua Helen Kazimoto?
Sure.
Sasa Helen Kazimoto hizi kazi anazijua, lakini wale wanatakaga vitu vya uasherati, ndio maana anaona bwana fanyeni mnavyotaka.
Kwani Eren ndo ana connect event zao zote?
Ndio maana anafikia level, ikifika sehemu anasema basi, wale wanatoka wanaingiza vitu vao sasa.
Kwa za ndani sasa hivi Helen ha connect kazi za Wasafi.
Yes, anatafuta zile classic kama zile Wasafi Bet umeona kasimamia yeye, lakini zile za kiusharati anazikataa.
Akiwa Wasafi Beti zote sasa Diamond, Mwijaku.
Shehe, ile ina heshima. Sio tunazungumzia listening party ya Ommy Dimpoz, msanii mkubwa namba 1. Ommy Dimpoz, tunamzungumzia listening party ya Ommy Dimpoz, mtoto ambaye amelelewa na bibi yake na mama yake. Umemwona pale kapanda, au hujamuona bibi yake pale?
Umemuona.
Anakuambia alivyomlea. Sasa ogopa mtoto alilelewa na bibi, wanakuwaga na nafasi fulani hivi.
Sawa, Mwijaku, umetuambia wewe ni mmoja kati ya watu ambaye umesikiliza
Watu wakubwa, hebu rudia.
mtu mkubwa ambaye umesikiliza album za wasanii wengi kabla hazijatoka.
Ndio.
Nadhani album ya Harmonize ulisikiliza.
Nimesikiza album zote.
Na album zote umesikiliza.
Kuna album EP zote nimesikiza. Unajua, ngoja kwambie, unaweza ukawa unajua kuimba lakini ukawa unapayuka. Unaweza ukawa unajua kuandika mashairi lakini ukawa huna melody, yani melody yake ya Big G. Nani asijua hapa Vacation? Eti Vacation ya Ommy Dimpoz. Nani asijua? Yaani ni nyimbo unaimba ya matukio ambayo ita last longer. Wazungu wanasema ina last longer. Yaani itaendelea kuishi hata wewe ukiondoka, kizazi kitachokuja watakuwa wataenda vacation. Unapoenda vacation automatic lazima utautumia ule wimbo. Sasa unaweza ukawa msanii unajua kuandika na unajua kuimba, lakini je, unatengeneza nyimbo za kuishi? Hilo ndo swali la kujiuliza. Ukiweza kutengeneza nyimbo za kuishi, wewe ndio utakufahamu msanii mkubwa. Michael Jackson mpaka leo tunaimba nyimbo yake. Uongo? We are African, African United. Tunaimba hadi leo. Leo Ommy akifa, simwombei, akifa kesho kesho kutwa, Vacation itabaki haitabaki? Wimbo nani kama mama utabaki au utabaki?
Utabaki.
Sasa hiyo ndio maana ya kujitofautisha kati ya msanii anayepayuka na msanii mzito. Ommy msanii mkubwa, sio msanii ameweka nyimbo, ameweka albamu yake. Umesikia kuna nyimbo imeshushwa?
Hapana.
Nakuulizeni, mmesikia albamu yake ameiweka katika digital platform, mmesikia kuna nyimbo yake yote imeshushwa?
Hapana.
Kwa sababu anaheshimu taaluma ya wasanii. Sasa mwambieni anayejua kukopi vitu vya watu bila kuheshimu taaluma za wasanii ajue kujifunza kupitia hawa.
Lakini juzi mbona umesifia nyimbo ya Mbosso?
Wapi uliniona? Wapi? Wapi? Nyimbo iliyotolewa ile? Wapi?
Si umesifia nyimbo ya Mbosso wewe Mwijaku?
Ipi? Ikatoa ipi nyimbo ngapi? 6. Niambie nyimbo ipi?
Tena hadi umemlipa hadi kucheza Mbosso.
Nyimbo ipi?
Alo.
Huyu hapa huyu. Ndio niloisifia haijashushwa. Mimi nazungumzia nyimbo iliyoshushwa. Mbona unataka kuniingiza sehemu sio? Mimi nina akili. Nimezungumzia nyimbo zinazoshushwa, sijazungumzia wimbo huyu hapa. Huyu hapa ni mzuri, kawimba Mbosso mzuri. Kawimba Mbosso mzuri. Sasa utafananisha na Vacation? Let's go vacation. Oh baby vacation.
Sasa lakini Mwijaku style yako mbona kucheza ni moja, kila nyimbo hiyo hiyo.
Wewe hujui kucheza. Mimi nimeishi THT miaka 7. Unataka kunifundisha kucheza? Huyu anajua kucheza huyu. Nimekaa THT miaka 7. Wewe unajua kucheza? Mimi kama kucheza utaniweza wewe?
Sasa style yako Mwijaku ile ile moja kila siku.
Wewe vipi? Nabadilisha kila siku style. Kila siku nabadilisha. Kila siku nabadilisha. Mimi sio mwenzio kwenye kudance. I'm so good. Muulize Msami.
Sawa. Sawa, juzi ulisema mke wako ni moja kati ya watu ambao wanamuonea sana Anjella huruma.
Sio wanataka kumsaidia.
Wanataka kumsaidia.
Na mke wangu ana hela akaamua kumsaidia. Kwa nini nikatae?
Imefikia wapi?
No, tunasubiria akamilishe process zake BASATA. Uliona message yangu niliyoiweka ya WhatsApp nilikuwa na chat na Anjella, uliona eh? Kwa hiyo tunasubiria amalizane na BASATA. Baada ya kumalizana na BASATA inshallah biidhnillah. Na mke wangu mimi ameomba hataki mambo ya mkataba. Yeye atamuuliza Anjella, anampa, anataka video 10, audio 10.
Pesa ipo?
No, kurekodi na video ni haizidi milioni 60. Mke wangu atatoa 50, mimi nitamalizia 10.
Sure Mwijaku.
She, haya ninakwambia ni vitu serious. Au mpaka nikuonyeshe message. Eh?
Tuoneshe message.
Maana vitu vingine unaweza kujua, labda unaweza kujua sijui ni uongo. Mimi sifanyagi kiki kwenye maisha ya mtu. Anjella.
Unawasiliana naye Mwijaku?
Jamani, hii message si hapa.
Ya sure.
Hapa nimeandikaje? Na kutafuta mno, tuonane lini uko na muda.
Sawa.
Akaniambiaje?
Muhimu mno. Na amesema sawa kaka, naangaikia issue yangu ya BASATA, nikitoka mapema tutawasiliana kaka.
Soma hapa. Kasema sawa kaka. Nikamwambiaje? Soma.
Muhimu mno. Na muhimu sana.
Akaja. Baada ya kumaliza akaja. Sawa kaka, akaja. Kaja nyumbani tumekaa. Uzuri mimi, ubaya mimi mke wangu mnamjua apendagi mambo ya kamera kamera. Akaambia no, kwenye hili sitaki lirekodiwe. Wameongea nikawacha, wameongea wanaongea kama wanawake. Kwa hiyo nafikiri akishakamilisha BASATA watakaa sasa kuzungumza zaidi. Kwa sababu sasa hivi walikaa tu juu juu, yani kule barabara huwezi kuanza kuzungumza mtu biashara hajamaliza tatizo lake, hawezi kuseto. Ndio atakuja leo, atakuja kusaini vitu kwa sababu ana shida. Kwa hiyo tunasubiri kwanza amalize.
Lakini unahisi Anjella anaweza kashinda mbele ya Harmonize?
Aka?
Anaweza kashinda mbele ya Harmonize?
Kwa nini asishinde? Kwa sababu anachotaka ni digital platform zake. Mbona kina Chidi na Chidi wewe mbona Chidi na nani yule na Kili wameweza, wamefanikiwa.
Bado zimeshikiliwa? Kile.
Serikali ni sikivu hii. Hii ni serikali wameshinda na wamesharudishiwa.
Wameshinda.
Huyu hapa ngoja Kili huyu hapa tena kan DM. Mimi mnaweza mkajua labda uongo na sijaisoma bado.
Za moto hizi, za moto.
Ngoja nikoshi. Maka mnaweza kujua Mwijaku ana nini? Huyu nani? Huyu nani?
Oh, Kili.
Sijasoma, kuna mazungumzo mengi hapo hapo. Sijayasoma bado. Na huyu aliyotutumia kuna mkataba kanitumia. Sijaufungua. Umeona? Maka unaweza kujua na gushi. Umeona? Au umeona hujaona?
Nimeona. Kwa nini unajitolea sana kusaidia watu?
No, mimi ndio nilivyo, nimeumbwa hivyo. Mimi nimesoma na kodi za Watanzania. She, mimi nimesoma kwa kodi za Watanzania, nimelipwa boom na serikali, nimechukua 100%. Nimelipwa 100% kwenye boom. Kwa hiyo lazima nirudishe kwa jamii. Narudishaje kwa jamii? Ndio namna hii. Nawasaidia.
Sasa mimi nataka niongezee hapo kwa issue ya Harmonize na Anjella. Harmonize ameaddress kupitia Insta story yake. Ameelezea kwa urefu sana jinsi ambavyo pengine watu wanazungumza, lakini amesema kwa sababu kuna watu walisema ili Anjella atoke kuna pesa anatakiwa alipe bilioni 1, lakini Harmonize amekuja kuikataa hiyo, akasema hapana.
Bilioni 1. Ilisikika sauti ya chopa.
Na yeye amemtoa mbali sana Anjella, hakuna ambaye alikuwa anamjua, lakini leo watu wanaongea mengi kuhusu issue yao, na amempa nafasi kama kuna mtu pengine ataamua kumshika Anjella na kumsaidia basi aendelee naye.
Ndio maana sisi tumejitokeza. Nikwambie kwanza kitu kimoja. Tuwe wa kweli. Tunaposema tunapokuwa wa kweli itasaidia kujenga jamii yetu. Anjella anahitaji msaada. Sio msaada wa kusema kuimba, hapana. Msaada wa company, family, teamwork. Usifikiri labda Anjella anahitaji hela, usifikiri Anjella anahitaji sijui kujifunza kuimba. No, Anjella anajiweza, ana pesa ile anaweza kuishi nayo. Anachohitaji ni teamwork. Anahitaji teamwork ili mambo yake yafanye kiwepesi zaidi. Na nisikufiche, hakuna maisha magumu kama msanii kuambiwa tunagawana digital platform mpaka mwisho wa uhai wako. Hakuna kitu kibaya. Hicho kitu ndio kinachomtafuna Rayvanny mpaka sasa hivi anashindwa kuwa neutral.
Rayvanny amemalizana nao Mwijaku?
Bado yuko neutral, subutu. Mafanya mchezo na mwambino. Yani hakuna kitu kinachomtafuna Rayvanny. Umeona Rayvanny? Rayvanny hiyo ndio kitu kinachomtafuna. Bado 45% inakwenda uchafuni. 45% ya kazi zake percent inakwenda uchafuni na ndio anazidi kupambana.
Maisha yake yote.
Mimi nimemshauri fungua digital platform mpya. Hao maharamia hawezi kuacha salama. Mshapata? Kuanza upya si ujinga. Wangapi wanaanza upya kimaisha wanakosea?
Kama Richard Mavoko alianza upya.
Lazima uanze upya kwa sababu failure to do that you will be in trouble. Kwa nimemwambia anza upya, kuanza upya sio ujinga. Na ndio hivyo ameanza upya. Na ndio kitu pekee cha kuanza upya. Ukianza upya utafanikiwa tu. Usiforce vitu vya haraka haraka sasa hivi, anza upya utafanikiwa.
Thanks for your time, boy.
Nashukuru sana ndugu zangu.